Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine kulishukuru na kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mtwara kwa namna wanavyoshirikiana na majeshi yetu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha Mtwara ni salama. Asanteni sana na hongereni sana wananchi wote wa Mtwara. Tunatambua Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa wananchi na mali zao pamoja na mipaka ya nchi yetu, kiasi cha kunipa mimi uthubutu wa kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa Mtwara ni salama na kwamba tunawakaribisha Watanzania na wageni kuja Mtwara kufanya shughuli za uwekezaji kwa kadri wanavyoweza. Mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania, napenda kumshukuru na naomba uniruhusu nimpongeze kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara, Senior Assistant Commissioner of Police Isa Juma Suleiman, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwaongoza vema na kuwasimamia maafisa wakaguzi na askari rank and file kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo na kuwapelekea shughuli hizi za ulinzi na usalama wananchi wetu kushiriki nao na hivyo kuweza kufanya shughuli zao za uchumi na kimaendeleo. Tunakushukuru sana kamanda, na sisi upande wa serikali tunaendelea kukuhakikishia kutoa ushirikiano wa aina zote, na natoa rai kwa wananchi tuendelee kushirikiana na kamanda wetu kuifanya Mtwara salama ili kila mmoja mwenye mapenzi mema aweze kuja na kufurahia maisha hapa mkoani Mtwara. Nitoe rai kwa maafisa wakaguzi na askari kuongeza ufanisi kwenye jeshi letu la polisi, kwani kadri siku zinavyokwenda teknolojia inakuwa na wahalifu nao wanabadili mbinu ya kufanya uhalifu. Tulikuwa tunasikiliza CV hapa za wote waliopata nishani, na amini jeshi letu liko vizuri, ndio maana tuko salama katika kila nyanja. Nitumie nafasi hii pia kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania kwa ujumla wake kuwekeza katika falsafa ya polisi jamii ambayo imeleta hamasa kubwa kwa wananchi kuunga mkono jitihada za jeshi letu hili la polisi. Falsafa hii imesaidia kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo wanayoishi wananchi wetu. Hii ni kwa sababu ya kukubali kwao kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na elimu wanayoipata kupitia polisi kata. Hivyo, nawaomba tuendelee kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kushiriki katika ulinzi shirikishi. Naomba uniruhusu vile vile kutumia jukwaa hili kukumbusha umma wa Wanamtwara kwamba mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo niwaombe jeshi letu, naamini litaendelea kuhakikisha usalama unakuwepo kwa sababu limejipanga, lakini nitoe wito kwa umma wote wa Wanamtwara kushiriki ipasavyo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka huu na mwakani uchaguzi mkuu. Kwanza, kwa kuhakikisha tunahuisha taarifa zetu katika daftari la kudumu la wapiga kura pale itakapokuwa imefika wakati wake, lakini wale wenye sifa ya kugombea wagombee, na pia baada ya kujiandikisha tujitokeze kwa wingi kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba wa kuwachagua viongozi wakati utakapofika wa uchaguzi. Tutambue utakapojitokeza kuchagua kiongozi bora ndiyo tunachagua maendeleo katika mkoa wetu. Hivyo nitoe wito sana kwa Wanamtwara kushiriki vema katika chaguzi hizi.